Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Apostle John Nengala wa kanisa la Maranatha Christian Center Kimara King'ong'o. Ninakukaribisha wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook na kwa njia ya mitandao ya kijamii. Tuko hapa Kimara King'ong'o, tunaendelea na semina ya uongozi. Tuko na viongozi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nikukaribishe tena. Haleluya. Na wale wanaotufuatilia pia ni mwandishi wa vitabu, ndio mwandishi wa kitabu Jinsi ya Kufanikiwa katika Uongozi. Ni kitabu kizuri, unaweza ukakipata pale Ubungo kwa Jose au ukaenda Efata Bookshop utapata. Ukaenda Arusha pia utaweza ukapata pale Kimaama Bookshop na Kase Store. Walioko Dodoma unaweza ukaenda Sabasaba utapata vitabu, na walioko Dar es Salaam unaweza pia ukaja hapa kanisani. Pia ndio mwandishi wa kitabu cha Jinsi ya Kufanikiwa katika Maombi, fahamu sababu 101 kwa nini tunaomba, na pia kitabu kingine ni Moyo wa Utoaji kwa wale ambao wanataka kujifunza kuhusu utoaji, na pia kwa kitabu kingine cha Urejesho ni kizuri sana. Mungu akubariki sana. Haleluya. Basi wakati huu kama unaandika leo, nimeandaa philosophy ya neno leadership na tutajifunza leo mambo haya hapa tutajifunza ili neno leadership. Hii hapa nimeandaa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio kwamba nimetoa kwa mzungu au kwa mtu mwingine. Hii ni original kutoka kwa nani? Kwa John Nengala. Kwa hiyo unaweza ukitumia popote, kama unanisikiliza wewe utakatumia popote, ukumbuke kutaja aliyeandaa hii ni John Nengala. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Sasa the philosophy of word leadership ambayo tutaka kuangalia ile neno L ni love people. L love people. Kama unaandika L love people. Kwa hiyo kiongozi, jambo la kwanza anatakiwa apende watu. Naomba nisikie amina. Apende jamani? Apende watu. Kwa hiyo ili uwe kiongozi mzuri lazima uwapende wale unaowaongoza. Lazima uwapende wale unaowaongoza. Uwe mtoto atulizwe. Lazima uwapende wale unaowaongoza. Na John Maxwell kwenye kitabu chake cha Develop the Leader Within You, sitaongea kwa kirefu sana leo, anaongelea maeneo matatu ambayo itaonyesha kwamba unapenda watu. Tuko pamoja? Jambo la kwanza, kama unapenda watu utawathamini. Sawa? Wale watu utawathamini. Hii inahusisha hisia zako kwa watu wengine. Kiongozi lazima athamini watu, haijalishi unapitia hali gani, usibadilike badilike kama kinyonga, usihamishe hasira zako za nyumbani ofisini au kanisani. Tunaposema kiongozi athamini watu, kwa mfano labda umeamka umekorofishana na mume wako, alafu unasema leo siendi kanisani, au leo sita wa mama, leo ukija unaanza kuwafokea au kani vijana. Kwa hiyo hapo unaonyesha kwamba hujathamini watu. Kwa hiyo hata unapitia hali ngumu kiasi gani, wewe kama kiongozi, ile hali, kwa sababu unathamini watu, basi utaacha. Kuna mtu ana mudi tu, anaamka asubuhi, ameamka siku asalimii watu. Ushakutana na watu kama hao? Yaani kwamba siku unakisha mbona leo asalimii, hujamkosea tu lakini hata akusalimii. Sasa kiongozi, kama unajali watu, basi hautakuwa na mudi hata kama unapitia hali ngumu kiasi gani. Wakati mwingine unapitia wewe mambo magumu. Sasa watu wanajiuliza, hivi wachungaji wao wanaga shida? Unajikuta wewe una shida zako kibao, lakini kwa sababu unajali watu, wewe zile shida zako unaziacha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wachungaji au watumishi wa Mungu kwenye level yoyote ni kama daktari. Tuko pamoja? Ni kama nani? Daktari. Kuna wakati mmoja daktari mmoja alikuwa anawahi kwenda kumfanyia mtoto mmoja upasuaji, lakini akawa amechelewa. Yule mteja wake akamlalamikia kweli, kwa nini daktari umechelewa? Ungekuwa umewahi, kwa nini umechelewa? Kumbe yule yeye mtoto wake amekufa yule daktari. Kwa hiyo akamwacha yule mtoto pale nyumbani, akaweka mambo sawa, ndio anawahi kwenda kuokoa maisha ya mtu mwingine. Hajamzika mtoto wake. Unaona hiyo kujali nini watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mhubiri mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake, lakini akasema kwamba hataahirisha nini? Hataahirisha semina mpaka amalize semina ndio ataenda kushughulika na mambo ya kuzika mtoto wake. Sasa sijajua wewe kama umefikia kiwango hicho. Lakini jambo la pili ni kujitoa kwako kwa watu. Hii inahusisha muda. Kiongozi atakuwa na muda wa kujitoa kwa nani? Kwa watu. Kama kuna mtu ameumwa hospitalini, kiongozi ataenda. Kama labda kuna msiba, kiongozi atafika.
Labda kuna mahafali kiongozi atafika. Labda kuna hiki chochote kile, kiongozi lazima awe na muda na watu. Sasa tatizo, viongozi wengi wanakuwa busy tena, yani hawana tena muda na nani na watu. Sasa kwa hiyo inaonyesha hapo uwapende watu. Kwa hiyo tunazungumzia hiyo neno moja, love, love people. Kwa hiyo ukiwapenda watu ndo watu na wenyewe watajua. Najua upendo haujifichi. Kitu ambacho hakijifichi ni upendo na unafiki. Unafiki kwa muda tu utajua tu ni mnafiki. Huyu anachukia. Lakini upendo na wenyewe huwezi kumpenda mtu asijue unampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia sababu muda ni mfupi nazungumza tu kwa haraka, lakini pia jambo lingine inahusisha uadilifu wako. Uadilifu. Hii inahusisha tabia yangu. Ni kweli kiongozi lazima awe mwadilifu, mtu anayesimamia maneno yake, mtu aliye wazi katika kile anachokisema. Kama unapenda watu, mojawapo pia utakuwa mwadilifu, ndio yako itakuwa ndio, hapana yako itakuwa hapana, utasimamia yale ambayo unayoyasema, na hiyo itaonyesha kwamba wewe ni kiongozi mzuri. Lakini pia anazungumza kutofautisha watu. Hii inahusisha maono yangu. Lazima kiongozi ajue watu sahihi wa kuwashirikisha maono yake. Nazungumzia kupenda, kwamba ni nani ambao utakamshirikisha. Kama kiongozi wa mama, katika wamama utakuwa nao kuna watu ambao Mungu atakuwa, huyu hapa nikiongea naye, huyu hapa nikifanya, au unataka watu ambao wataweza kukusaidia kwenye vijana, kwenye nini. Lazima ujue watu sahihi wa kuwashirikisha maono yako. Lakini la mwisho, kushawishi watu. Kama kiongozi, na hii ndio imekuwa mi kitu changu kikubwa, lazima uweze na kuwashawishi watu. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la pili naelezea kwenye hiyo philosophy yangu ni E. Neno E inamaanisha explain your vision very clearly. Explain your vision very clearly. Kwamba kiongozi lazima aweze kuelezea maono yake kwa ufasaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uweze kuelezea maono yako kwa ufasaha. Maana yake lazima uweze kuuza maono yako. Wamama wengi, viongozi wa mama wanalalamika, wamama hawaji, labda viongozi wa vijana wanalalamika vijana hawaji, hata wachungaji wanalalamika labda watu hawataki kutoa, labda hawataki kufanya hivi. Lakini je, yale maono yako umeelezea vizuri watu wakaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mna mpango wa kufanya hiki, kama sasa tunasema tunataka kujenga shule, unaona maono, lazima nielezee. Watu wengine watataka kujua inakuwa kwaje, labda hapo tutapojenga itakuwa ni ya muda au itakuwa ni ya kudumu. Unaposema tuanzishe kwaya itakuwaje, mikesha labda hivi. Kwa hiyo lazima uelezee maono yako vizuri. Amen. Ili watu waweze kuyanunua yale maono. Kama huwezi kuelezea yale maono, basi hakuna mtu ambaye atakayekufuata. Kwa hiyo lazima uweze kuelezea. Kama Mungu akupa maono yote kwa ajili ya idara yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya chochote, lazima yale maono kiongozi awe na uwezo wa kuelezea ili watu wengine waweze kuyaelewa. Kwa sababu Mungu amekupa wewe, lazima uweze. Na niseme kwa nyie kama viongozi wa idara, maana yake tayari maono yapo yale ya kanisa. Hakuna maono ndani ya maono. Tuko pamoja? Yaani maono yapo ndani ya kanisa. Kuna dira ya wamama, kuna dira ya vijana, kuna dira. Kwa hiyo unafuata yale maono. Sasa wewe ukiyachukua yale maono ukiyaelezea kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na level ya viongozi ya walioko chini ya wachungaji. Kama ni kiongozi mkuu, yale maono yako lazima uweze kuelezea vizuri. Lakini jambo lingine, neno leadership A, ile pale A ni acknowledge your weakness. Acknowledge your weakness. A inasema tambua udhaifu wako. Hakuna mtu yeyote asiyekuwa na madhaifu. Napozungumzia madhaifu hapa sizungumzii dhambi. Nazungumzia weakness. Kila mtu ana weak point na ana strong point. Tuko pamoja? Kuna mahali wewe ni mzuri sana. Na kwa mfano labda mimi naweza nikawa kama mchungaji, strength yangu inaweza ikawa ni kwenye labda kufundisha sana. Mwingine anaweza nikawa ni kwenye kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima ujue udhaifu wako ni wapi ili utafute watu wenye nguvu kukusaidia. Haleluya. Inawezekana wewe huwezi kuomba. Yaani kuna mtu ambaye akisimama kushika mic akiomba unasikia kweli ameomba. Ile ni nguvu yake. Kwa hiyo lazima ujue wewe udhaifu wako uko wapi. Na kila mtu ana madhaifu. Na kuwa na udhaifu sio kosa. Musa alikuwa na udhaifu. Musa alikuwa na udhaifu gani? Alikuwa na kigugumizi, si ndivyo? Alikuwa hawezi kuongea vizuri. Lakini Mungu alifanya nini? Alimnyanyua Haruni. Kwa hiyo Haruni ndo alisaidia udhaifu wa nani? Wa Musa. Kwa hiyo kila mmoja ana udhaifu wake. Mimi sijui udhaifu wako uko wapi.
Lakini jambo lingine ni neno D pale kwenye leadership. D, delegate some task to others. Kiongozi lazima ajue kugawa madaraka na majukumu yake kwa watu wengine. Hii ndio inawasumbua watu wengi sana, especially kuanzia kwenye ngazi ya viongozi, wachungaji, maaskofu, kwenye biashara, madirector, hata nyumbani, inaenda mpaka nyumbani kwako, kwamba lazima uweze kugawa majukumu, na unapogawa majukumu inakurahisishia nini jamani? Kazi. Kwa mfano, siwezi sasa nikawa mchungaji mimi, mzee wa kanisa mimi, kiongozi wa sifa mimi, mpiga keyboard mimi, mpiga bass mimi, kila kitu inakuwa ni inamlemea mtu mmoja. Like kila mmoja. Ndio maana sasa hivi wewe uko hapa nisikilize, tumegawa majukumu, tuna viongozi wa mama, tuna viongozi wa praise and worship team, tuna viongozi wa watoto. Kama kila mmoja atasimama mimi nishagawa madaraka sasa. Madaraka ya wamama nimempa mwenyekiti wa mama. Yeye ndio mchungaji wa mama. Kama ni kwenye Y groups tumempa mwenyekiti wa Y group, yeye ndio mchungaji kule alipo. Kwa hiyo usipofanya vizuri maana yake unaangusha, na ndivyo makanisa mengi yanashindwa kwa sababu wale waliogawiwa madaraka wanashindwa. Inaenda paka kwenye level ya nchi. Rais hawezi kuwa rais akawa ni waziri mkuu. Hawezi kuwa rais akawa makamu wa rais. Hawezi kuwa rais alafu akawa wakati huo ni mbunge. Hawezi kuwa rais akawa ni serikali mwenyekiti wa serikali za mitaa. Ndio maana kuna rais, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, unaenda hivyo hivyo, kuna mwanasheria mkuu. Maana yake madaraka yale yamegawanywa mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Sasa kila mmoja akifanya wajibu wake, maana yake rais anafanya kazi vizuri. Haleluya. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye kanisa, kama viongozi watafanya. Na mimi nimegawa madaraka kwako, lakini pia na wewe unatakiwa ugawe madaraka. Tuko pamoja? Kwamba usifanye kila kitu ni wewe. Ndio maana ukija kwenye praise and worship au kwenye kwaya, mara nyingi unakuta kuna magomvi mengi. Kwa sababu gani? Unakuta mwenyekiti wa kwaya, kwa sababu yeye ni mwenyekiti, ndio yeye anaimba kila siku. Kwa hiyo wale wengine wanaona, sasa wewe ni mwenyekiti, anaimba yeye, anafungua kwa maombi yeye, kila kinachotokea ni yeye. Kwa hiyo lazima ugawe madaraka ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tuko pamoja? Kwamba labda wewe utafanya hiki. Kwa mfano sasa hivi labda kwenye kila idara kuna mwenyekiti, kuna katibu, makamu mwenyekiti, si ndivyo? Sasa mwenyekiti usibaki na majukumu yote, gawa majukumu. Na hakuna kitu kinarahisisha na kufanya urelax kama umegawa ni jamani majukumu. Na ukigawa majukumu hakikisha unafuatilia. Haleluya. Wanasema hands out, eyes on. Unapogawa jukumu unatoa mikono lakini jicho linakuwa pale. Haleluya. Hata kama nyumbani kwako umegawa majukumu kwa msichana wa kazi, umegawa majukumu kwa vijana, na lazima ufuatilie wanafanyaje. Kwa hiyo lazima hilo pia kiongozi alifahamu. Lakini jambo lingine ni E. E inasema kwa expect to face challenges. Kwamba kama kiongozi nataka nikuhakikishie, lazima utakutana na changamoto. Kuna watu watakataa kukusikiliza. Kuna watu watakuchallenge. Kwenye hautakosa wakina Kora watakwambia kwani Mungu anasema na wewe peke yako. Hautakosa wakina Absalom ambao wanataka yale madaraka uliokuwa nayo wayachukue wao. Hautakosa wakina Yuda ambao watakusaliti. Haleluya. Kwa hiyo utakutana na changamoto. Wengine unakutana na viongozi. Sasa mchungaji sana niwaambie mama waje wajaje, mimi nifanyaje, nataka kuacha au kataa kuja. Sasa mtoto watu nitakufa bure. Mimi naona kama sijaitwa vile. Naona Mungu hajaniita mimi, mama ataniua. Mimi sijaitwa mimi. Niwaambia waje hawaji, fanya hivyo, wafanye jamani. Mchungaji nafanyaje sasa? Lazima ukutane na jamani na changamoto. Daudi alitaka kumpiga mawe, si ndivyo? Akamwambia Bwana wewe Bwana, ikabidi Daudi ajitie nguvu katika nani? Katika Mungu. Haleluya. Musa alitaka kumpiga mawe. Kwa hiyo yani hakuna ukishakuwa kiongozi lazima ukutane na changamoto. Wababa wanafahamu kwamba ukishakuwa baba jiandae, si ndivyo? Kwa sababu lazima asubuhi unaletewa bili. Anakuja huyu akatoka na mwingine akasema haya, anakuja mtoto anasema rula imeisha, hajui una hela hauna hela, mama atakwambia mboga imeisha, alafu mara unapigiwa simu na mwenye nyumba anakuambia kodi yako imeshaisha, Bado hujapigiwa simu na kwenye mkuu wa shule kwamba watoto wako kesho wasije shule. Bwana asifiwe sana. Hizo ni changamoto, lakini utakimbia sasa. Ila ikiwa kwa baba amekimbia nyumba, umeshaona hiyo kitu? Mambo yakiwa magumu, wa baba pyu wanaishia zao, hawataki shida. So unakumbuka baba mmoja, mama mke wake alifungua mapacha mapacha mara tatu. Kwa sababu mwanamke atanunua huyo, akaishia zake mpaka yule mwanamke akasaidiwa na nani. Kwa hiyo kiongozi utakutana na changamoto. Kuna wengine watakupinga, watakusema, watafanya hivi. Kwa hiyo usiingie kwenye uongozi eti uingie kwenye uongozi kama ni raha. Uongozi ni majukumu, uongozi ni changamoto. Wakati mwingine watu watakataa kuja kwenye kile unachokisema. Watasema, watakukomoa. Tumkomoe. Bwana asifiwe sana. Yuko mtu mmoja alikuwa anasafiri kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, alitakiwa ashuke Manzese. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipofika Manzese, kondakta akasema Manzese, Manzese, akatulia kimya. Akaenda mpaka Kariakoo. Alafu akashuka, akasema bwana, nimemkomoa dereva. Bwana asifiwe sana. Aya, ara remain faithful to the end. Kiongozi lazima awe mwaminifu mpaka mwisho. Kwamba lazima uwe mwaminifu kwenye fedha, kwenye muda, kwenye kila kitu. Uaminifu ni key. Sasa naenda tu kwa haraka, lakini iko siku kitabu hiki hapa kipo cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, inaelezea mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, speak S S S pale kwenye S S ni speak the truth always. Kiongozi anatakiwa aseme kweli daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye daladala utashangaa. Aisee, uko wapi bwana? Nilikuwa siku na mtu mmoja tuko pale Ubungo. Uko wapi? Sasa hapa ndio niko kwenye pantoni, tunakaribia kuvuka pantoni jamani. Nakwambia wewe jamani, hapa Ubungo kuna hapa kuna bahari hapa Ubungo hapa. Mwingine sasa hapa niko. Kwa hiyo zungumza ukweli. Umechelewa, sema nimefanya jamani, nimechelewa. Oh, mtoto alikuwa amearisha. Sasa ndio maana hakuna kitu, sema ukweli, ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja. Nilikuwa naonyesha mtoto, si nilikuwa nafanya nini, si yaani watu tu uongo uongo tu. Na mimi nakwambia hakuna kitu kama unasema kauongo kadogo, ujue kwamba ndugu yako ni shetani. Na baba yako tena sio ndugu, baba ni shetani. Kama unasema kauongo kokote, kama unasema baba yako nani? Shetani. Kwa sababu shetani ndio baba wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo kusema uongo wote, watu wanasema uongo, jua baba yako ni shetani. Lakini H, leadership, nazungumzia leadership. Help others to recognize their talents. Kiongozi, kazi yako ni kugundua vipawa vya watu wengine na kuwasaidia. Haleluya. Kama uko kwenye wamama, tunataka tujue wamama wanaweza kuimba. Haleluya. Wamama wanaweza kuhubiri, lakini hautaweza kutambua kama wapi nafasi. Halo, kama unahubiri wewe peke yako kila siku, unaombea peke yako kila siku, lazima hivyo wamama waandae mazingira. Kwa mfano tuseme leo wamama tunataka tuje kupika. Kuna watu kule wataonesha ujuzi wao wa kufanya nini? Wa kupika. Labda utagundua labda watu kama sehemu unaona hapa kwenye kanisa hili tunaweza kugundua vipawa vya watoto waimbaji, tuanza kuangalia kumbe kuna watu ambao ni waigizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeweza kunyanyua vipawa. Kwa nini? Kiongozi lazima aweze. Kwa hiyo using'ang'ane kwenye Y group. Alo, wale kwenye Y group, kwenye cell group. Kule ndiko ambapo kuna kiwanda cha kutengeneza watumishi. Sisi tumetoka kwenye Y group sisi kule. Kwa sababu kule wanatakiwa kuhubiri mitaani, wasaidie waweze kuomba viongozi. Ndio maana tunasema kwamba kwenye Y group ni kwa sababu mnakutana watu 10 mpaka 12. Kila mmoja ashiriki. Sio wewe peke yako umekoma. Kuna watu wengine kwamba anaongea peke yake kila siku, anaongea peke yake. Wale wengine wapate nafasi. Hutainua viongozi huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo lingine ni I inasema influence others. Influence others. Tafsiri ya leadership kutoka according to John Maxwell, kwamba leadership is influence. Yaani uongozi ni ushawishi. Kwa hiyo kama kiongozi lazima uweze kushawishi watu na wakufuate pasipo kuwashurutisha.
Wao msipokuja, mimi nakwambia msipokuja sisi nitafanyaje? Wengine mpaka wanaweka faini. Msipohudhuria wa mama tunaweka faini. Utafikiri ni chama cha mpira. Msipofanya hivi, kwamba hujawashawishi. Kuna kijana mmoja wakati mmoja akasema hivi, kamuuliza kwa nini wewe hauji kwenye chama cha vijana? Unajua alijibu nini? Akasema haji kwenye chama cha vijana kwa sababu Jumapili wanafundishwa Luka na Marko, na kwenye chama cha vijana wanafundishwa Luka na Marko. Kwa hiyo haoni tofauti. Maana yake kwamba alitaka anapokuja kwenye chama cha vijana asikie jinsi ya kupata mchumba, asikie jinsi ya kujua maono yako kama kitu vizuri. Alafu mengine ya Marko na Yohana atafundishwa Jumapili. Wamama expect akija kwa wamama kuna mwingine akipika chapati inakuwa kama pembe ya Afrika. Sawa? Kwa hiyo akija kwa wamama atafundishwa jinsi ya kupika nini? Chapati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko mama mmoja akaambiwa apike wali na nazi, akaenda akanunua nazi, akachemsha, ambia mbona haziivi hizi ngumu sana. Naona hivyo, kwa hiyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akaambiwa muoshe kuku, akachukua sabuni, akamweka kwenye karai, akaanza kumuogesha yule kuku, anamuosha na sabuni. Nini? Lakini sasa kwa hiyo kuna watu hujui kila kitu. Mama ndio unajua kupika kila kitu. Unajua kupika kababu? Pizza unajua kupika pizza? Haya. Sasa unajua kupika baga? Haujui. Lakini hapa unaweza ukajifunza kwa mama. Haleluya. Ujasiriamali na nini? Kwa hiyo muwe wabunifu. Lakini la mwisho ni P. Tunasema leadership. Hiyo P, prioritize your goals. Kiongozi lazima ajue kupanga yale malengo yake. Naomba sikie vizuri. Kama hujui kupanga malengo yako utachanganyikiwa. Kuna wengine anachelewa kanisani kwa sababu tu hajapanga nini? Malengo, hana mikakati. Muda wa kuja kanisani ndio huo muda anaogesha watoto. Muda wa kuja kanisani ndio huo muda saa hiyo anafanya nini? Ndio saa hiyo anaogesha. Ndio ni ngumu sana. Lazima ujue kwamba kitu gani kifanyike hiki na lazima uwe pia na ratiba yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na lazima uweke Mungu kwanza. Kuna kitu ambacho nasahisha kwenye kitabu changu nimeandika, lakini nakisahisha kwa sababu Mungu amenisahisha. Kwenye niliandika kwamba kwa viongozi, lakini namba moja kwa viongozi, sikia vizuri. Namba moja ni Mungu. Sawa? Lakini mimi niliweka na wengi wanajua hivyo, namba mbili inakuwa ni familia. Lakini kama wewe ni mtumishi wa Mungu, namba mbili inakuwa ni huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu inakuja nini? Familia. Lakini mimi hapa niandika namba mbili ni familia. Lakini nimerekebishwa kidogo kwamba ni huduma alafu inafuata nini? Familia. Kwa sababu ukiweka familia pia utakuta huduma sasa utaiacha pia. Naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini alafu inafuata familia, alafu inafuata sasa shughuli zako, alafu marafiki, muda kwa hiyo lazima ujue. Na nikasema juzi iliyopita kwenye sema nilizungumza juzi kwamba Wakristo wengi wanapochaguliwa kuwa viongozi, kuwa wazee wa kanisa, wanakuwa hawana muda. Lakini wakichaguliwa kuwa wenye vitu wa serikali za mitaa, wakichaguliwa kuwa wenye vitu kwenye SACCOS, kwenye vikoba, wakapewa kuwa viongozi kule, kwenye kamati za harusi, wanapata nini? Muda. Huo muda unapatikana wapi? Kwa sababu kipaumbele chako umekiweka wapi? Na naona nikwambie ninapomalizia, unasikia mtu anasema busy. Kila mtu anaweza kuwa busy. Sasa hivi kama ukiamua kuomba lisali moja, mtu akikuuliza unamwambia uko nini? Uko busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua kulala, yaani ukapanga na lala saa 7 mpaka saa 8, uko nini? Busy. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua kuosha choo, uko busy. Kwa hiyo mtu asikusumbue. Kwa hiyo kuna mtu wanataka waone vile vya kwao ndivyo viko busy, yani kwamba ndo halali kuwa busy. Unaweza kuwa busy hata kukaa tu, umeamua na ili sali moja na kaa tu, uko nini? Busy. Na mtu asikusumbue kwa sababu umekaa. Bwana asifiwe sana. Mimi nyumbani kwangu nikiwa chumbani, kama wanajua naomba, niko busy. Haruhusiwi mtu yoyote kunisumbua, niko naongea. Utanisumbuaje wakati naongea na Mungu? Haleluya.
Kuna wengine kwenye nyumbani kwake anaandika sasa don't disturb. Kama umekaa kwenye hoteli kubwa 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 hizi, wakati mwingine wanakufanyia usafi. Ukiamua kwamba sitaki kufanyia usafi, unakiweka kilebo kwamba do not disturb. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba, kwa hiyo uweke vipaumbele vyako vizuri, ujipange vizuri kwamba wewe ni mama, wewe ni baba. Kwa mfano labda mimi sasa hivi nichukue mfano, chukua mfano mdogo tu. Mimi ni baba wa watoto watatu, ni mume wa mke mmoja, ni mwandishi wa vitabu, ni mkurugenzi wa shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchungaji wa kanisa, ni mwangalizi wa Mashariki na Pwani, ni mwenyekiti wa Pastors Fellowship Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtoto kwa mama yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa lakini uliza, ni mwimbaji wa nyimbo za nini? Za Injili. Ni mzungumzaji kwenye makongamano. Ni mhubiri anayesafiri kwenye nchi. Sasa jiulize hayo yote. Sasa wewe nikuulize, wewe unasema uko busy unafanya nini? Yaani uko wapi? Una nini? Si ndio una, lakini hizo vyote vitabu naandika saa ngapi? Nyimbo natunga saa ngapi? Na watoto wakati mwingine nawapeleka shule peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi wakati mwingine napika nyumbani pia. Haleluya, ni mpishi pia. Bwana asifiwe sana. Napika. Napika wakati mwingine nini? Macheka nini? Tena napika chakula kitamu. Jana nilipika mwenyewe jana. Bwana asifiwe sana. Lakini haya yote ninayafanya na ni mchungaji na nakuwa kila mahali nafanya vitu vyangu bila shida. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ninajua kuweka vipaumbele kwamba hiki kifanyike saa fulani, kifanyike. Kwa hiyo kama kiongozi haujui kuweka vipaumbele utapata tabu sana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo tumezungumza kiongozi, hiyo neno leadership anatakiwa love people, E, explain your vision very clearly, A, acknowledge your weakness, D, delegate some tasks to others, E, expect to face challenges, R, remain faithful to the end, S, speak the truth always, H, help others to recognize their talents, na E, influence others, P, prioritize your goal. Hii ni original from Apostle John Nengala. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya wale walitufuatilia kwa njia ya mtandao na sisi tuko mahali hapa. Tusaidie Mungu kuweza kutambua yale ambayo umetupa kwa utukufu wa jina la Yesu, na wakabidhi kutoka mikononi mwako. Amen. Pigie Bwana makofi, haleluya. Piga tena makofi kwa Bwana.